Simba usiwazungumzie kimashindano ya kimataifa, ni wabaya mno. Yanga sasa mpaka sasa hivi bwana haina first 11. Mechi ya kesho ni mechi ngumu, jasho litatoka kweli, yani jasho litatoka. Kuna magoli yatafungwa ambayo kila mtu atashika mdomo. Nyinyi Yanga mnashindwa wapi? Mbona amuulize wenzenu Simba wanafaulu? Ethiopia wanacheza mpira wa tactic. La Dube impact yake kwenye timu ni kubwa sana. Faisali achukuliwa achapwe viboko. Al Ahly pia akijaga hapa anakuja paka na mapipa. Ni Yanga kwa anachukulia kama kawaida.
Popote pale mwanamichezo ulipo, hii ni Kadi Nyekundu kutokea Makini TV. Jina langu naitwa Dickson George, lakini leo tuna mengi sana tunaenda kuyazungumza. Tunajua weekend kimichezo itakuwa ni ya moto sana kwa wawakilishi wa nchi katika vilabu bingwa Afrika, watakuwa wanapepetana siku ya Ijumamosi, huku Simba huku Yanga akikabiliana na Waethiopia CBO kule uwanja wa Amani Zanzibar, pamoja na wekundu wa Msimbazi siku ya Jumapili watakuwa wanakabiliana na wale wa Libya kutokea kule katika jiji la Tripoli. Hawa sio wengine bali ni Al Ahli Tripoli ndio wanaenda kukabiliana nao. Yote kwa yote ni kuminyana ili kuhakikisha wanapata nafasi ya kwenda kushiriki katika hatua ya makundi. Nipo na mchambuzi wa boli football analysis, lakini pia ni director wa movie anaitwa Adam Babu. Niko naye hapa, tunaenda kuitazama michezo kwa kina zaidi. Michezo hii miwili tutaitazama kwa kuzama ndani zaidi kwa uchambuzi wa kina. Adam Babu, habari yako?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Nikukaribishe sana Makini TV.
Nashukuru Mungu nimefika.
Ndio.
Twende kazi.
Tumeshazoea sana kukutana kule viwanjani.
Ni kweli, ni kweli. Tushakutana takribani mara tatu mara nne hivi. Yes.
Yeah, tunaenda kuviangazia hivi vilabu viwili, vilabu vya ndani ambavyo vinatuwakilisha vyema katika michuano ya klabu bingwa Afrika, huku Simba huku Yanga. Yanga akiwa yupo klabu bingwa Afrika na Simba akiwa shirikisho. Tuanzie kwa mchezo wa Yanga ambao unachezewa kule dimba la Amani.
Ya, kwanza ni tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika wakati sasa Tanzania inaangaliwa kwa lugha yake. Pia tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kufanya Tanzania kuwa kitu kimoja. Leo unaona Yanga African amechukua mchezo kuupeleka Zanzibar. It means hii yote ni Tanzania.
Ndiyo.
Na yote ni nchi yenye amani na upenda mpira. Right, na katika vitu ambavyo nimevipata marafiki zangu wa karibu ambao wametangulia wamesema Amani pametulia, Zanzibar pametulia, fani panaonyesha taswira hii ni Tanzania.
Sawa, nikukumbushe mwanamichezo katika mchezo ule wa kwanza ambao ulichezwa kule Ethiopia katika uwanja wa Abebe Bikila, Yanga dhidi ya CBE. CBE aliweza kufungwa bao 1-0 akiwa kwenye kiwanja chake cha nyumbani cha Abebe Bikila. Lakini huu ni mchezo wa marudiano ambao unaenda kuchezwa kule Amani Zanzibar, ndipo mechi inaenda kufanyika, Yanga akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo katika kuwania nafasi ya kwenda makundi klabu bingwa Afrika. Nimekupa tathmini kidogo ya mchezo huo na umuhimu wake ni upi, atakuja kutuambia mchambuzi umuhimu wa mchezo huo. Adamu.
Yes.
Yanga katika mchezo uliopita, ule mchezo ambao ulichezewa kule Abebe Bikila katika uwanja wa timu ya CBE kule Ethiopia. Yanga hakuonyesha performance nzuri. Kwa maana gani? Alishindwa kufunga. Huwezi ukacheza mpira mzuri alafu ukashindwa kufunga. Kubadilisha zile nafasi kuwa magoli ilikuwa ni tatizo kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Na mashabiki wengi walionekana hawakupendezwa na ule mchezo uliochezwa, na pia kocha Gamondi alizungumza na kusema kwamba hajaridhishwa pia na timu yake ambavyo imecheza. Hivyo alitaka kumaliza ule mchezo pale pale kwenye dimba la Abebe Bikila, lakini haikuwa hivyo. Tunajua mchezo wa mpira wa miguu una matokeo ya kikatili sana.
Sure.
Pale uwanja wa Amani lolote linaweza kutokea. Kwa jinsi unavyojua Young Africans ina faida ya kuwa na mashabiki katika uwanja ule, tena ni mechi yeye akiwa mwenyeji. Young Africans mchezo wao utaamuliwa katika eneo lipi na wahakikishe wanakuwa wako vizuri kwenye eneo gani?
Yeah. Kwanza labda turudi kidogo kwenye mechi ya ugenini kule
ya awali, maana yenyewe ndio inatupa taswira Yes.
taswira ya huku tunakokwenda. Ile mechi watu wengi wanaizungumza kwa tofauti sana. Lakini kwa sisi wachambuzi wa mpira tunakupa sababu tatu za ule mchezo.
Ndio.
Kwanza kabisa tunakupa sababu za kuchezea nyumbani. Yaani ukiwa nyumbani unaweza kujiandaa vizuri zaidi ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Faida. Ndio.
Kwanza ukiwa nyumbani, maana kwamba utakuwa uko kwenye nchi yako, una watu wako, ule uwanja unaujua ndani nje, unajua sisi timu yetu ina kiwango gani na ifanya kitu gani.
Ndio.
Ukiangalia ile mechi, zoezi la pili ni aina ya wachezaji ambao wametumika timu ya taifa. Da Young Africa ni wachezaji waliotumika timu ya taifa hapa ndani, wa kwetu ndani Tanzania, walitoka watu wachezaji saba. Alikuwepo Mudathir, alikuwepo goalkeeper, alikuwepo Bakari Mwamnyeto, alikuwepo Dickson Job, Kibabage, you see?
Kutoka Job.
Na mechi zote zilikuwa tafu, unajua eh? Mechi zilikuwa tafu. Kwanza ile mechi tuliocheza na Ethiopia ilikuwa ni tafu zaidi, na mechi tuliocheza ya pili kule tulikuwa ni tafu zaidi ya Benin, you see? Kwa maana hiyo wachezaji wale wote saba, asiyetumika ni mchezaji mmoja tu, yule goalkeeper nani Msheli.
Ndio.
Sawa, ndo hakupata nafasi ya kutumika. Lakini wengine wote walitumika, mpaka Dickson Job alitumika Kisuna, unapata?
Yes.
Na akaumia dakika 12. Sasa kwa mazingira yale mechi zote zile zilikuwa ni muhimu kwanza kwa timu yetu ya taifa. Na wale wa nje ambao wanacheza timu ya Yanga wote pia walikuwa wengi wao walitumika. Wakina Duke Abuya, akichukulia Chama, Msonda, Dube, wachezaji hao walitumika.
Ndio.
Sasa na ile muda ambao wametoka timu yao ya taifa kuja kwenye timu ya vilabu ilikuwa tayari ni mdogo, na hapo hapo anatakiwa asafiri, sio arudi hapa ajipange, no, anatakiwa asafiri.
Asafiri.
So kwa hali ya kawaida mili inakuwa bado haijaachia.
Ndio.
Ingawa wenzetu wazungu wanakwambia ah, mbona sisi kule Ulaya wanacheza hivi. Achana Ulaya, unajua Ulaya maandalizi yao ya timu wachezaji wanaoandaa wakiwa bado wadogo.
Ndio.
Ndio maana hata ikifika miaka 30 hawatumii tena. Lakini Afrika mchezaji anaweza akawa hata miaka 35, 36 na anatumika.
Na bado anatumika.
Na anatumika, you see?
Ndio.
Kwa maana hiyo miili ya wenzetu na sisi bado. Sawa. Hilo ndio kitu cha pili. Cha tatu nje ya nakwambia kwa nini matokeo yakuwa mazuri ni kwa sababu pia wachana na uwanja nyumbani na watu kuchoka, tekniki za mpira. Mpira wa Ethiopia, mi kuna vyombo vya habari moja niliojiwa nikamwambia Ethiopia wanacheza mpira wa tactic. Kwanza ujue hiyo.
Mwambie.
Mpira wa mbinu, kwamba hatuna sababu ya kukimbizana, hatuna sababu ya kuminyana, we niwekee mpira, niweke pale tuendelee.
Yes.
Sawa?
Ndio.
Ndio maana ukuta hata jamaa walikuwa wanacheza pasi hata kwenye penalty box. Hawana hiyo shida. Sawa? Lakini kuna makosa yalikuwa yanatokea, wakikosea kipa anajua ni jinsi gani ya kwenda kuisave. Hii ni organize ya team na pia ndio msingi wao wa Ethiopia. Angalia mechi zote Ethiopia tulivyocheza naye sisi, Ethiopia alivyofungwa na Kongo. Kongo alichokifanya mtu wa physical wa mpira unaocheza aina hii, kuna kitu kimoja kinatakiwa ili umfungue lock yake, lazima utumie speed running game.
Ndio.
Yani game uikimbize, yani utafuta mawingi wanaokimbia, tafuta shambuliaji wanaokimbia, tafuta viungo wanaokimbia. Ukiwapata hivyo hawa watu kurudi kwenye shape yao itatumia muda. Hawa wanatumia pattern za kurudi kwenye shape. Ukicheza kidogo akirudi ndo anatengeneza ile pattern yao kwamba sisi tunacheza hivi. Sasa ukiwakimbiza mpaka wakija kirudi kujitengeneza pattern, ushafunga. Angalia goli la kwanza lilofungwa Ethiopia hapa na Kongo. Ilikuwa hajakaa sawa yule namba 10 pembeni kule alikuwa anawasumbua sana. Ikaenda ikapatikana goli. Na la pili imekaa hivyo wamekimbia hajakaa katika pattern yao, Mayele akafunga goli la kichwa. Sisi tuliwashindwa kuwafunga ile mechi kwa sababu wale ni wenzetu wako vizuri kwenye physical. Hiyo ndio ilikuwa hivyo. Hata wao ukiangalia CBE wako vizuri unajua eh? Tusizungumze kwa lugha ya kawaida. CBE wako vizuri na wako physical kweli. Kinachohitajika sasa ili Yanga afanye vizuri ilikuwa ni kuwakimbiza hawa watu. Kuwakimbiza ukipata nafasi must be ibidi uitumie. Kipa wao mzuri lazima tumsifie. Nafasi zipatikana zaidi 11. Katika nafasi 11 unapata goli moja, you see? Hiyo ni lugha nyingine.
Ndio.
Yes, kwa mpira. So mimi nadhani kwamba mechi ya kule siizungumzi sana. Nitaijengea kutokana na mazingira ambayo wachezaji wameyapata, muda wa kukaa na timu kwa pamoja, ile physical yao bado haijakaa sawa. Lakini naamini mechi ya kesho itakuwa ni tofauti pia.
Itakuwa ni game nzuri.
Yeah.
Katika mechi ile ambayo ilichezwa kule Ethiopia, Dube alionekana kama ni mshambuliaji ambaye anakosa nafasi nyingi sana na ikamtengenezea kama pressure, lakini kama mchezaji wa kimataifa, mchezaji mwenye profile kubwa, alitulia na akaweza kuleta mabadiliko, lakini bado alikuwa amepoteza nafasi nyingi sana. Unaiona nafasi ya Dube kuelekea kwenye mchezo huu ambao ni mchezo wa maamuzi?
Nitarudi nyuma kidogo. Tukirudi mechi ya Kagera, tulianza kelele zake pale. Mechi ya Kagera, mimi nashangaa watu wa Tanzania ama watu wachambuzi wa mpira. Unajua kuna sasa hivi kumeamka na wachambuzi wengi sana sasa wa mpira.
Ndio.
Wengi, yani kila mtu akiona kamera yake anajiweka hapo, ana simu yake, anakuwa ni mchambuzi.
Anakuwa mchambuzi.
Sawa. Hiyo ni Watanzania tunao. Lakini ukiangalia Dube, impact yake kwenye timu ni kubwa sana. Kwanza narudi kukaba. Sawa.
Ndio.
Pili, kupatikana nafasi, kuzitumia nafasi ni golikipa kufanya mistake.
Ndio.
Na magoli mengine ukuta hii huwezi kumlaumu kipa kwa sababu kipa amejirusha kwa wakati wake, lakini mpira umepigwa kwa mbali. Lakini turudi katika mechi hii ya CBE ambayo ndo kitu ambacho tutakuzungumzia. Ukizungumza nafasi zilizotengenezwa na au Dube amekosa nafasi ngapi? Actually amekosa nafasi nyingi.
Ndio.
Lakini je, katika mazingira gani? Sawa. Na ile mechi huwezi kumcount Dube peke yake. Nafasi zilipatikana 10. Naweza kukutajia. Aziz Ki alikosa nafasi mbili. Dakika ya 12 alikosa nafasi ya wazi kabisa. Walijichanganya wale jamaa kurudi kwenye pattern, ndio nilikwambia kurudi kwenye pattern. Wakati narudi kwenye pattern, Aziz Ki yeye na golikipa akapiga mpira ukafanyaje? Ukamgusa kipa ukatoka.
Ndio.
You see? Bado kuna nafasi nyingine na akapata tena ya kwenda one against one. Na kitu tunamjua Aziz Ki one against one, na unamjua jinsi alivyokuwa hatari.
Yeah.
Lakini amekwenda, amefika sehemu amejigonga mpaka kipa amekuja, amechukua mpira ameuanzisha.
Ni hatari.
Sasa sio Dube tu peke yake. Alikosa siku ile nikutajie. Alikosa Dube, alikosa Aziz Ki, alikosa Pacome, alikosa Chama, alikosa nani, Max Nzengeli.
Yeah.
Na kitu ambacho alikuwa anataka kukifanya alichokifanya Kagera. Alichukua mahali akaona hapa nilipo ninaweza kupiga. Akapiga kule mpira ukapaa. You see?
Yeah.
Sasa huwezi kucount kwa Dube tu peke yake. Je, mbona hawa watu wengine waliopata nafasi? Hawezi kumdoubt. Ndio maana nasema
Wana kaunti kwa Dube kwa sababu yeye ndiye mshambuliaji. Na mshambuliaji siku hizi watu wanakuambia si hatutaki mikimbio, si tunataka magoli.
Timu ina wachezaji wangapi?
11.
Kwa maana yake akifunga golikipa sio goli.
Ni goli.
Sasa shida yetu ni nini? Nafasi inatengenezwa, nafasi zipo. Kwa maana okay, mimi nimeshindwa kufunga kama namba 9. Nyinyi wengine mmeshindwa kufunga. Nafasi hazikupatikana. Okay, ni kauntini mimi kwa mfano, let me nichukue nafasi ya Dube. Ni kauntiwe mimi kwamba wewe umekosa nafasi. Au kama wachambuzi wa mtaani wanavyozungumza, Dube anakosa nafasi, lakini waulize nafasi ilipatikana ngapi? Hebu tuziache nafasi 4 za Dube, tuzitafute hizi nafasi nyingine. Aziz Ki kakosa 2.
Ndio.
Pacome kakosa 1. Za wazi hizo na hizo clear goal.
Clear chance.
Clear chance. Tuchukue na nani? Yule Chama amekosa goli.
Yeah.
Max Nzengeli amekosa goli.
Amekosa goli.
Umeelewa hapo vizuri? Nafasi ngapi hizo?
Nafasi 4.
Yes. Waache Dube kakosa. Tungeshinda hizi 4 ambazo wengine wamepata. Watu waambie bwana, je, mshambuliaji wenu amekosa nafasi, ila sisi tumefunga.
Ndio.
Sawa, lakini wote wamekosa. Kwa nini tumcount mtu mmoja? Mimi nazungumzia kwenye kwa mfano kama Dube, watu wengi hawajajua. Dube ni mchezaji hatari sana. Nikusikilize mimi ninachokwambia. Ni hatari sana. Mchezaji yoyote unamjenga uhatari wake kwa tena namba 9 kwa mikimbio yake. Si umeelewa? Nitakuja kuelezea mchezaji mwingine namba 9 mwingine namwambia huyu ni hatari, anakosa tu watu wa kumlisha. Kwa maana hiyo Dube yani mimi naamini tutakuja kuongea tena mechi 10 za mwanzo za ligi kuu.
Ndio.
Nitakwambia Dube yuko wapi na mechi 3 za klabu bingwa. Mimi naamini klabu bingwa Yanga anaingia, ana sehemu kubwa sana. Itokee tu makundi yamepita.
Makundi
Yaani hii kabisa ni hatuzungumzi kwa lugha ya umbali na vitu vingine.
amepita kule.
Yanga anaingia makundi. Ana sehemu kubwa sana, 90%. Sasa ile CBE kuigeuza ile 90 kuwa 0% haiwezekani. Especially Tanzania. Nitakwambia mpira wa Tanzania jinsi ulivyokuwa mgumu sana. Ukija hapa kuna timu giant zimeshuka hapa, zimeona ugumu wake. Tanzania hii sio kazi ndogo. Kushinda kwenye uwanja hapa Tanzania lazima utoke jasho. Lazima utoke jasho.
Unataka kutuambia kwamba kule dimba la Amani mchezo utakuwa ni mwepesi sana kwa Dar es Salaam Young Africans?
Kwa wepesi una sehemu zake. Yaani wepesi kwenye uchambuzi wa kawaida, lakini wepesi tutauzungumzia kwenye aina ya matokeo. Ndio maana tunasema wepesi. Ila mchezo wote unakuwa ni mchezo ni mgumu.
Kwa sababu na wao wanaamini kwamba kwanza tutakwenda kushambulia tupate goli moja, then tuwakae sasa kwenye level yetu tuiangalie, tutafute penalty au tutafute sehemu ya kwenda kushtukiza. Wakiwa wanashambuliwa sana washtukize. Lakini pia Yanga sasa hivi ni timu, nadhani timu kubwa, ni miongoni mwa timu kubwa ambazo zimekomaa katika michezo hii. Nayo Yanga unajua kipindi cha nyuma, nikikurudisha miaka miwili nyuma, Yanga alicheza na Al Hilal hapa akapata 1-1, yes, wakaenda kule wakapoteza. Kuna kauli moja ya waziri alisema siku ile, nyinyi Yanga mnashindwa wapi? Mbona hamuulizi wenzenu Simba wanafaulu? Na watu walishikia ile, wakabidi waanze kuitafuta kwa nini Simba wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Wakagundua kuna vitu vikaonekana, aha, kumbe kuna aina ya maandalizi ya michezo hii ya kimataifa tofauti na aina ya maandalizi ya michezo ya ndani. Yaani zote ni ligi, lakini hii ni klabu bingwa Afrika, hii ni NBC Premier League. So hivi ni vitu vili tofauti. Walivyotafuta viongozi wa Yanga wakagundua ni shida iko wapi, wanajua. Sasa hivi mikakati ya viongozi, wachezaji, sijui na nini, kwa Yanga very compact sana. Hata aina ya timu unaiona. Yaani timu ya Yanga huwezi kuibeza kwa lugha moja ama nyingine. Sasa ukiangalia washambuliaji, viungo na goalkeeper, mabeki, unapata majibu kamili kwamba ni timu ambayo inafikiria baada ya miaka 3 ikiendelea kuwa hivi, viongozi wakiendelea zaidi na hapa, I wish kwamba Afrika itakuwa ni timu ambayo kubwa kidogo.
Ndio.
Yes.
Tuangalie kwa umemwongelea Dube kwa uzuri zaidi. Tuangalie nafasi ya Mzize, maana Mzize imeonekana ni striker ambaye anatajwa sana na ni striker wa ndani, naweza nikasema kiwango chake kinakuwa siku baada ya Nafasi yake unaiona kwenye mchezo huo inaweza ikaenda kuamua ikaamua matokeo mazuri zaidi.
siku. Yeah. Ya, kwanza Mzize ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri ambaye anatupa mwangaza kama taifa, anatupa mwangaza kama wanawapa mwangaza watu wa Yanga na anawapa mwangaza pia na baadhi ya timu za nje. Sasa hivi umesikia hapa katikati mvumo umevuma sana kwamba anahitajika timu za nje.
Ndio maana nikataka naye kidogo
Yeah. So Mzize ni mchezaji mzuri lakini anahitaji ukomavu taratibu. Ndio maana umeona Yanga sasa hivi wametumia akili ya kukaa naye chini kumuelewesha. Unajua kuna watu ni wepesi sana kuharibu watu. Yaani wachezaji wetu wanaharibiwa na watu wanaowazunguka. Nitakupa mfano mwepesi ingawa nitaenda kwa mbali kidogo. Kuna wachezaji wengi Tanzania, ukifanya vizuri mtu anakuja kwa nyuma anakuambia, ah, achana na hiyo timu bwana, haikulipi vizuri. Nenda katafute malisho sehemu nyingine utalipwa vizuri na vitu vingine kama hivyo. You see? So ukifata zile lume, zile kelele, ni rahisi wewe kuondoka katika mchezo. Mara nyingi inabidi utulie. Ukishakomaa hata katika familia, hawezi kukupa kiongozi wa familia kabla hujakomaa kiakili. You see? Kwa maana hiyo Mzize iko pale Yanga, kwanza anatakiwa atulie, aachane na hizi kelele za timu za kuna mhitaji, wachambuzi na vitu vingine kama hivyo. Kuna baadhi ya vitu anatakiwa aviongeze. Mzize huyu tulimlaumu mwaka jana mechi ya Mamelodi Sundowns kule kwao, alikosa goli dakika 86, goli la wazi kabisa. Aliwekewa pasi akatoa akapeleka nje. Yato labda tuchukulie ni pressure na ukubwa wa timu, you see. Sasa safari hii anaongeza jitihada. It means akikaa tena mwaka huu akiongeza na age na aina ya changamoto anazokutana nazo, anajua kabisa mbele yake first striker ni Dube.
Ni Dube.
Na second striker anaminyana yeye na Baleke. You see? Kwa maana hiyo inabidi aongeze kwanza, asome kina anachokifanya Dube, akiweze kukifanya vizuri, alafu aongeze na cha kwake kujifanya yeye ndio awe top. You see? Sasa akipata hizi kelele kelele kwamba wanashindwa kumwachia na vitu vingine, akiviingiza inaweza vikampoteza katika mchezo. Right? Ndio nasema kama benchi la ufundi la Yanga na viongozi wa Yanga wamekaa naye, wakazungumza naye, wakaelewana, wakasema it's okay, mwache tumpe muda kwanza, ajifunze kwanza changamoto, then hata akitoka anaweza kawa ni mzuri zaidi.
Yes.
So mimi naamini kwa nafasi yake atafanya vizuri kwa sababu Yanga kuna wachezaji namba 10, namba 8, namba 7 ni watengenezaji nafasi nzuri zaidi. Sasa yeye ni wakati wake kuziconvert zile nafasi kuwa goli.
Okay. Kwa jinsi ambavyo uliwaona CBE, unadhani wanaweza wakatuofa kitu kingine ambacho ni bora zaidi kuliko kile ambacho walituonyesha kule kwenye dimba lao la Abebe Bikila?
Ya waba mimi niwe na kuna mchambuzi mmoja wa Uingereza alisema mpira ni mchezo wa kikatili sana.
Ndio.
Una matokeo ya kikatili unajua mpira.
Kile mnachokidhania kinaweza kikabadilika katika football, hicho ni kitu cha hatari sana. Yeah. Sasa fikiria hiyo sentensi irudishe mechi ya taifa. You see? Sisi tulimwamini kwamba Ethiopia tutampiga nyingi sana. Alitupa surprise pale, kila mtu alitoka nje akana analalamika. Kuna watu wachambuzi wa mtaani wakasema tunataka tuwapige mawe. Mwingine anakuambia sijui Faisali achukuliwa achapwe viboko kama sijui ni kitu gani. Hao ni wachambuzi wa barabarani. You see? Ila walitupa surprise. Kwa maana hiyo mpira ni mchezo wa surprise. Na mimi ni Ethiopia ni timu ambayo mimi naiangalia kwa lugha nyingine sana. Kimpira ninaamini inaweza kutuletea surprise. Wakiamua kae na mali mguuni muutafute, watautafuta kweli. Mimi nadhani kwamba mechi ya kesho ninavyoiangalia kwa jicho langu la uchambuzi, naamini itakuwa ina technical game sana. Kuna magoli yatafungwa ambayo kila mtu atashika mdomo. Jasho litatoka kweli yani. Jasho litatoka. Mimi nakwambia ukweli. Yaani kuna wachezaji utaona jasho litawatiririka. Ni mechi ya kesho ni mechi ngumu. Na CBE sio wachezaji wadogo. CBE sio wachezaji wadogo, ni wachezaji wazuri sana.
Oh, sawa sawa. Tumalizie hapo kwa Yanga.
Yeah.
Ni kikosi gani ambacho wewe unaona kitakuwa ni bora zaidi kikianza katika kukabiliana na au CBE?
Kwanza Yanga sasa mpaka sasa hivi bwana haina first 11. Mpaka leo tunazungumza haina first 11 kwa sababu yoyote anaingia analeta shida. Sasa ila kwa sisi wachambuzi au kwa jicho langu kama ulivyoniuliza, nadhani kikaa Diarra vile vile golini, kwa sababu Diarra anakuofa timu kuituliza. Mipira yote, pasi yote anarudishiwa, anaweza kuisogeza timu mbele, ana jicho la kupiga pasi refu, pasi fupi, anaweza na hilo jicho, ana uwezo huo uwezo binafsi ya mpira mguuni, anao uwezo kufanya hicho kitu. Na beki wakikaa Baka akiwa na Dickson Job ni mzuri. Baka kwa nini napenda kukaa na Dickson Job? Hawa watu ni rahisi sana kutumana kama ushaiona. Haimaanishi kwamba Baka na Mwamnyeto hawapendani, no, lakini ni aina gani ya watu kwenda na mtu kurudi. Wanacheleweshana hapa. Baka na mtu wa kufuatilia mipira na kufanya tackling, lakini Mwamnyeto sometimes kuna uzito fulani nao. Hiyo ni inajulikana na inaonekana. Na baadhi ya hiyo vitu vipo. Na sio mchezaji sio kwamba eti ni mbaya, no. Hakuna mchezaji anakuwa kakamilika kila kitu. You see, lazima na udhaifu, mapungufu yake. Kwa maana hiyo Baka ukimweka na Dickson Job inapatikana pattern nzuri. Ni mzuri wa wote wa kwenda, wa kukaba, wa kuanzisha mipira, pasi zinazofika kwa watu muhimu, hawana pressure ya watu kushambuliwa, hawa ni watu wazuri. Na pembeni huku akikaa Boka, chini yake akikaa Yao Yao ni vizuri kwa sababu hawa ni wanaoweza kubadilisha. Sometimes Yanga ikikushambulia mbele inakuwa na watu saba, katikati watu wawili, nyuma inakaa na watu wachache sana ili kuziba ile na nini. Lakini sasa inapokuwa imetokea counter attack, hawa mabeki ndio wanarudi kuwa ndani. Wakirudi ndani wanabadilisha ule mchezo tena, wanabaki nyuma watano kwa maana watatu waliobaki na hawa wawili walikuwa wanazunguka hapa katikati. Sometimes umeona Aucho afikagi sana golini. Ukiona mpira amegusa Aucho basi ujue ni kona hiyo. Umetoka golini ujue ni kona. Maana yake kwamba anarudi hapa katikati kuijenga hii, kuisaidia hawa mabeki. Na hawa pembeni nao pia hawapandi sana, wanaingia ndani ili kuisaidia hii pattern. Hata kama mabeki wameingia, wameoverlap, wameingia ndani, hapa nyuma kuna Mdasiri anarudi kidogo kuwatega hawa wazia wanachokifanya. Hiyo inakuwa hivyo. So hapo nadhani patakuwa pako vizuri. Katikati hapa tunategemea kwa sababu kama kocha ataanza kuikimbiza mechi, ni atabidi amuingize Duke Abuya. Duke Abuya anaweza kukimbiza, kupiga pasi ndefu, kukimbia na mpira kwa haraka na vitu vingine kama hivyo. Mdasiri ni mchezaji ambaye anacheza pasi fupi. Yaani ile wana nipe nikupe. Anapita vizuri tu bila shida hapo katikati. Vizuri kabisa na anafungua pattern zenu vizuri tu. Sio, umeelewa? Kwa maana hiyo kuna wakati ikiwa hivyo itakuwa hivyo. Na kuna wakati na kama unaona Yanga wanaposhambulia, nitakupa goli 3 au 4 zilimepatikana kwa staili hiyo. Yanga ukiona wanakuta umekuwa mgumu, wanaanza nipe nikupe. Inachezwa ule mwendo kama wa samaki pweza yule anavyotembea. Ushaona pweza anavyotembea, mguu unaenda huku unarudi huku. Yaani inapigwa pasi moja katikati, inapelekwa pembeni, inarudi, ikirudi katikati, inaguswa na watu wao.
Wawili.
Goli. Alifungwa Simba hiyo. Umeelewa? Alifungwa Kaizer Chiefs kule kwao, goli la 3. Ilikuwa hivyo, imeguswa, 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 imefungwa. Alifungwa tena Hii Kagera.
Mm.
Na goli la kule lilipatikana nalo lilifungwa kwa staili hiyo. You see? Kwa maana hiyo hizo pattern wakishaanza kuona wanakuchezeshea zile, ujue kwamba hawa jamaa wananilazimisha nitoke kwenye shape yangu afunge.
Ndio. Ndio.
Yeah. Sasa maana hiyo kwa hivyo huku mbele yoyote anayeanza. Yaani hapa nyuma tu ndo naweza kusema naweza kukipanga mimi kikosi changu. Huku mbele yoyote yule kuanzia namba 7, namba 8, namba 9, namba 10, yoyote anayeanza Yanga anapata ushindi.
Yanga anapata ushindi.
Yes.
Sawa, tunatoka huko uwanja wa Amani Zanzibar kutoka kuangalia taswira ya mchezo wa kesho utakuwa vipi. Tunarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam bwana, kuna mchezo mkubwa unaenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya Simba na Al Ahli Tripoli. Ambapo mchezo ule ambao ulichezwa hapo awali, mchezo wa kwanza ulichezwa kule Libya katika mji wa Tripoli na mchezo ulitamatika kwa Simba kutoka na 0 pamoja na Tripoli wenyeji kutoka na 0. Kwa mchezo uliisha kwa sare. Hivyo mchezo huu unakuja kuchezwa hapa Benjamin Mkapa. Hapo sasa ndo tunasubiri kuona ule ubaya ubwela, kwa maana mchambuzi, kwanza tuanze kuzizungumzia hizi tunaita kampeni za kuelekea kwenye au wanasema hamasa kuelekea kwenye mchezo wenyewe.
Ndio. Kampeni. Hamasa. Yes.
Hizi hamasa kwanza huwa zinaongeza nini kwenye timu?
Ndio maana Waswahili wamesema hamasa. Hamasa kwa lugha ya Kiswahili ni kitu chote kinachokufanya kwani motivation, kukupa nguvu, jitihada na vitu vingine kama hivyo.
Kuongeza morali.
Maneno haya bwana yanaongeza hamasa sana.
Mm.
Yanaongeza hamasa na mimi ni wapongeze Simba. Mimi niko tofauti sana unajua eh. Mimi nimesema siongelei ushabiki, naongelea mpira.
Mm. Mm.
Mimi nawapongeza sana Simba kwa lugha, kwa aina nyingi sana. Alivyoondoka Manara pale Simba, nilitegemea Simba itakupatikana nani atakayekuja kuongea. Lakini Ahmed Ally amekuwa akiongea kila neno na watu wa Simba na mwitikio. Chochote atakachokiongea Ahmed Ally wako naye.
Mm.
So imesaidia ubaya ubwela ni yani lolote litakavyokuwa na iwe. Umeelewa? So ni vitu vizuri sana katika mpira.
Sawa sawa. Tuangalie kwanza wageni jinsi ambavyo waliwasili hapa Tanzania. Walivyowasili Tanzania katika kiwanja pale cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere, kuna vingi sana viliibuka pale ambapo walionyesha taswira ya tofauti kidogo.
Ndio. Yeah.
Walikuja na wakakodi mabodyguard, wakaja na vyakula vyao, hawakutaka hata kutumia usafiri ambao wameandaliwa, kwa maana kwenye michuano hii mwenyeji ndio huwa anahusika kwa maandalizi yote ya wageni, ila wenyewe hawakutaka hilo, waliamua kufanya yao kivyao.
Ndio. Yes. Yeah. Yeah. Kabisa, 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 kabisa.
Hii kwenye soka inaleta taswira gani
Sawa sawa. Ya, haya mashindano ni makubwa. Nimekwambia tukio ya awali. Mashindano ni makubwa. Na sisi wa Tanzania tulikuwa tunashindwa kuyakaa vizuri haya mashindano kuyaelewa ni kutokana na nje ya uwanja kama hivi. You see? Tulipotezwa sana huko nyuma. Hatukuweza kushiriki mashindano haya sana. Simba ndo amekuja kufumbua vilabu vingi vya Afrika huku kaskazini huku huko sota anasema ehe.
huku Eastern Africa? Yeah.
Sasa imewasaidia kwa kuwafanyisha nini? Kugundua kwamba mashindano hayo lazima ujiandae.
Ndio.
Lazima ujiandae nje ya uwanja, ujiandae ndani ya uwanja.
Mm.
Uwe ndani ya uwanja una timu nzuri na benchi la ufundi nzuri, nje ya uwanja uwe na mipango.
Mipango huwa kuna mbinu pia za nje,
Mipango, yani mbinu kwamba nikienda ugenini lazima niwe na vitu vyangu, niwe na chakula changu. Yani hivi ndivyo hivi vitu vilipo.
au sio kuwavuruga kisaikolojia.
Hakuna. Si lazima uwe ndo hivi. Ndio maana unakuta kuna kipindi fulani Yanga alikuwa anachukulia kama kawaida eh. Walikuwa wanaona mashindano hayo tunaweza tukapokea watu, tukawaweka sehemu chakula, tukawapa tu vizuri, tukacheza kama mchezo wa mchezo.
Mm.
Kamba wewe mashindano ya kimataifa hataki hivi. Kwanza lazima ujiandae. Gari lao usitumie, tumia vitu vya kwako. Kuna siku moja nilikuwa namsikia mmoja ya rais wa Yanga alikuwa anasema mashindano ya yani bajeti ya mwaka jana imezidi mwaka huu. Ya mwaka huu ilikuwa ni kubwa kuliko mwaka jana, na pia mwaka jana ilikuja na deni. Watu wengi wakaongea kama ninavyokuambia wachambuzi wa barabarani. Lakini hizi vilabu vinaendeshwa gharama kubwa sana. Lazima, yani timu zinazokwenda ugenini mwenyeji wako ndo anakuandalia vitu.
Mm.
Sasa hii mashindano ni makubwa, nakwambia. Mtu anakuwekea kweli. Yaani hivyo ni vitu ambavyo
Kuna mbinu ziko nje ya uwanja.
kuna mtu anakuwekea, hizo mbinu zipo.
Mm.
Unafika uwanjani unashangaa uelewi kitu kinachoendelea. Mwili umekuwa mzito.
Mm.
Yes.
Hiyo vitu vya kawaida na wenzetu Arabu, unajua mara nyingi hata kama ukiwa vipi lazima unatakiwa ujiandae. Tuchukulie tu hivyo, lazima ujiandae. Hiyo mimi nawapa nafasi yao kwa sababu Arabu anaambiana. Halali pia akijaga hapa anakuja paka na mapipa. Sio, unaelewa? So wanajua, yani hawezi kuja tu na pipa bila for nothing. Tu kwani apakie pipa kwenye ndege aje nalo ambalo halitampa kitu chochote. So kweli anajua kinachoendelea.
Ndio.
Yes, so lazima Maandalizi nje ya uwanja.
yote ni maandalizi nje.
Ndio maana nakwambia achana na maneno ya watu wao wachambuzi wa barabarani. Wanasema eti Mo sijui nini, wanaozungumza vibaya hawa wanaosimamia vilabu. Kuna nafasi kubwa sana. Yatakiwa waheshimiwe. Galibu na huyu mwenzake Mo na wadhamini wengine wote wa vilabu vyote. Wanatakiwa waheshimiwe sana. Wanaweka fedha nyingi sana bro. Wanaweka hela nyingi. Chukulia tu kusafiri tu watu 50. Tiketi ya kwenda na kurudi, chakula, hoteli, sijui kitu gani. Na hoteli huwezi kukaa za kawaida, inabidi utafute hoteli ya 5 star ambao hawezi kukupitishia njia zote za kienyeji. You see? So kwa maana hiyo lazima hela nyingi zinatumika. Hawa watu lazima waheshimiwe kwa upande wake. Tusiwapate kuongelea tu vibaya tu barabarani. Kama watu wengine wanavyosema, mtu anaweka tu kamera yake na simu yake tu hivi anamzungumzia tu Mo kwa kitu ambacho cha hakina uwezo wa akili. Lazima tuwape heshima yao. Leo hii tunaona Singida wana wachezaji 11. Sijui timu gani huko Pamba Jiji na wachezaji 11. Juzi nilikuwa naangalia mechi ya Pamba na Singida. Mpira mzuri kabisa, tulitegemea ule mpira miaka 4 nyuma tulikuwa tunaucheza Yanga na Simba ule. Lakini leo hii wanacheza Pamba na Singida Big Star. So that kwamba kuna watu wamehifadhi hela. Lazima tuwaheshimu, lazima tuwaheshimu. Azam nao wanaweka hela. Kuna ligi imekuwa kubwa sana. Sasa tufike sehemu tuwazungumze hawa watu vizuri, wana invest. Wanaweka hela. So mimi naona Libya amekuja wamefanya hicho kitu kwenye kiwanda cha mpira, hakuna ubaya. Mimi hiyo ndo nasema hakuna ubaya. Hana kwa Simba wachezaji wao ni wageni kweli kwenye mashindano haya, lakini viongozi wao na akili kubwa sana. Ile haiwezi kuwatoa mchezoni.
Haiwezi kuwatoa mchezoni.
Kata kidogo tena Simba usiwazungumzie kimashindano ya kimataifa. Ni wabaya mno. Mimi nakwambia mashindano ya kimataifa Simba itakuwa mbovu milele, lakini haitashindwa mashindano ya kimataifa. Na ukiona imeshindwa basi jua imeshindwa tu. Lakini mimi naamini kwa asilimia kubwa Yanga Simba anapita hapo.
Sawa, turudi kwenye ule mchezo ambao ulichezwa kule jiji la Tripoli, Libya, ambapo uliisha 0-0 kati ya wenyeji Al Ahli Tripoli pamoja na wekundu wa Msimbazi wazee wa Ubaya Ubwela. Ule mchezo ulikuwa ni mgumu, ulikuwa ni mgumu kweli kweli, na inaonekana Simba aliingia na mbinu ya kulinda sana, kuzuia kuliko kupeleka ile pumzi ya moto kama Ahmed Ally anavyosema. Walikuwa washambulii sana. Kwa mbinu hiyo ambayo Simba walienda nayo kule, kama watarudi nayo tena huku, kwa maana ile sare ya bila kufungana ni sare ngumu sana kwa mwenyeji mechi ikija nyumbani kwake.
Nikwambie kitu kimoja, mashindano haya hayahitaji sijui umecheza vizuri, hayahitaji sijui umefanyaje. Yanahitaji aggregate. Wanazungumzia neno aggregate kwamba goli la nyumbani na ugenini, idadi zile zinajumlishwa zote zinakuwa zipo. Simba alichokifanya kule ni ukomavu sasa, nimekwambia. Viongozi na benchi la ufundi. Sawa. Mashindano haya huingii tu kukurupuka mzee. Ndio maana unaona kuna timu zinaingiaga zinatoka ghafla.
Ndio.
Kwa sababu lazima uende kwa mipango. Unaangalia, je, tunacheza na nani?
Ndio.
Kuna mataifa mengine au kuna timu nyingine tunatakiwa tucheze nazo hazitusumbui. Sio, umeelewa? Leo hii tunasema CBE ni timu ya kawaida kwa sababu haina ile mshike mshike ya kusumbua. Tripoli umeona jinsi walivyocheza. Wale jamani wapambanaji na gharama za fedha walizoziweka ni kubwa zaidi. You see? Kwa maana hiyo unapokwenda kucheza katika mashindano haya sasa ndio unapata nakwambia ni ukomavu wa sasa. Tunatakiwa kwanza ili tusifungwe, lazima kwanza tuzuie. Hatua ya kwanza kabisa tunapokwenda ugenini. Mashindano haya ni hesabu mzee. Ndio maana unaona hesabu Simba ameingia katika robo finali zaidi ya mara 6. Ni kwa sababu anaenda na kwa hesabu. Hakuna kitu kimoja, nikukumbushe mechi alitumia hesabu nyingi ile aliyocheza na Vipers. Waliona wali mechi ya kwanza amepoteza, mechi ya pili amepoteza, akasema huyu Vipers huyu tunaye. Wakamfunga goli moja kule. La hivyo la Inonga kama nakumbuka. Ilipigwa kona akaeka mguu tu hiyo hivyo hivyo. Walivyorudi wakaziba. Mpira haukuwa mzuri. Walivyokuja hapa kwanza akasema tuliocha kwanza tuzuie kwanza huyu jamaa asitufunge.
La pili tumkimbize. Wakapata kweli matokeo. Akaja akamalizia mechi yake ya mwisho ya pointi 3 akamaliza akaqualify. Sasa mashindano haya lazima uwe na mbinu. Lazima uwe vizuri kwenye utafutaji. Kule tutafute kwanza kuzuia wasitufunge. Hawa jamaa wako kwao, wana watu, wana nini? Sawa, wana ushangiliaji. Wenzetu Waarabu wanajua kushangilia. Umeona jinsi ilivyokuwa? Waarabu wanameshangilia mwanzo mwisho. Yaani mwanzo mwisho. Mpira umeisha lakini yule bwana walikuwa wanashangilia vile kama ndo mpira ndo unaanza.
Watu wanapenda kusema kutumia kauli hii, wale kweli ni machizi soka.
Wale sio mchezo mzee. Sasa kwa maana hiyo kucheza na timu kama ile aina ile na mashabiki wa aina ile, ila atmosphere kwanza nasema ngoja kwanza tuzuie kwanza. Tuzuie kwanza. Tusiende tutakwenda kushambulia kwa kuwashtukiza. You see? Ndio maana ukaona ile zoezi. So kwa hapa kwanza watabidi watazuia vile vile. Watu watapiga kelele kwa mchezo utakavyoanza kwa wa kawaida. Kwanza wataanza kuzuia, la pili watawafata. Sio, umeelewa? Al Ahli Tripoli sio timu ndogo. Ina mchezaji kazuia zaidi ya bilioni 4 pale. Mshahara wake kwa mwezi analipwa milioni 100 na pointi. Sio, umeelewa? Blue.
Abululu.
Sasa kwa maana hiyo huwezi kumuingia tu hivi hivi kieti bwana tumshambulie. Lazima uende kwa mipango. Tunashambulia kwa wakati gani, tunarudi kwa wakati gani. Na uzuri wa Simba wachezaji wao wengi vijana wanao huyo mapafu ya kwenda na kurudi. You see? Naamini kabisa watafanya vizuri kwa sababu kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa na uzuri hautakuwa na mambo mengi. Yanga ameenda Zanzibar, yeye ndo ameuandaa uwanja na ule uwanja unajua watu wengi nasema ni uwanja wa Simba. You see? Umeona Al Ahly pale kwenye mashindano yale ya FL alidunda pale 2-2, lakini kuna muda fulani alipata goli watu wakashinda goli 2 pale.
Ya, ndio. 2-2.
Akanatanguliwa mpaka dakika za mwisho akaja akasawazisha.
Ndio.
Kama Al Ahly mwenyewe alitulia na alishangaa mpira unaochezwa, huyu naye atashangazwa tu, wala usio na wasiwasi naye. Atashangazwa, lakini tahadhari naiona kwamba sidhani kama Simba watajiachia sana washambulie. Hawa watu sio tu kupishana nao. Unaona kama na maneno yao siku ile alikuwa anatembea sana pembeni.
Ndio.
Alafu na Mutale sio mtu wa kurudi kukaba. Unaona kama siku ile alikuwa anasumbuliwa sana na nini huku Shabalala.
Tumzungumzie hapo Joshua Mutale. Watu wengi sana wanasema kuwa anaonekana ni striker mwenye mikimbio sio kuwa na faida.
Hapana, usizungumze hivyo. Usizungumze hivyo, na mimi ndio nakwambia kwamba wachambuzi hawa wa mtaani hawa wananichanganya sana. Mikimbio haina faida unamaanisha nini? Ukikimbiza watu, yani kwa mfano mchezaji anayekimbia na mpira sana na mguu, mpira uko mguuni kweli, inawapelekea nyinyi mabeki msirudi wote kwa wakati. Msiende wote mbele kwa wakati. Itabidi mkae mumlinde huyu mtu anayokimbia. Sio, umeelewa? Angalia ile mechi ya Yanga, nikwambie. Aucho alipewa kadi, unakumbuka eh?
Ndio.
Alipewa kadi ya njano kwa sababu ya nani?
Joshua.
Alishamwacha ni pale, alishamwacha unajua. Wenyewe wanasema wanapewa alimpima umri. Alishamwacha anaondoka hivyo. You see? Kwa maana hiyo ukisema haina faida kwako wewe mchambuzi wa nje. Wewe mchambuzi ambao unatafuta simu yako unajirekodi. Sio, umeelewa? Au wewe mchambuzi ambao unataka watu fulani na fulani nipate viewers, nipate watu sio wa comment, nipate hela, watu wanipe hela. Lakini mchezaji anayekimbia na mpira, blaza, inakupelekea timu haiji.
Wanasema kuwa mchezaji ambaye anakaa na mpira hata kwa dakika moja tu, mpira yuko nao mguuni, huyo ni mchezaji hatari sana.
Huo ndio ukweli. Yaani usifikirie, msipandishe timu hivyo. Mkipandisha timu timizi huyo akimwacha huyu mmoja, nini inatokea? Unaona kwa nini wanaonekana haonekani? Angalia siku hizi zilionekana. Watu walimzungumzia sana kwamba mbona anaanguka na nini. Wale jamaa walikuwa na kabao wawili, alafu watatu wanamsubiri.
Wawili.
Yaani even if mwapita hao, mimi niko nyuma yako na kusubiri. Mbele yako pale nakusubiri. Umeelewa? Ndio maana ukuta anachukua na wale jamaa walikuwa wanatumia nguvu. Ukienda kikugonga anachukua mpira, anaanzisha hapo hapo anaondoka.
Ina maana kwamba Tripoli walifanya homework ya kutosha kukabiliana na Simba.
Sasa walisoma kwanza mpira wa Simba. Yaani Simba tutaizungumza sisi Tanzania huko. Lakini kwa wenzetu za nchi za nje huko Afrika hii kuna watu wanakaa na wanasoma. Hii timu sio timu ndogo.
Tishio.
Tishio kabisa. Sisi huko nyumbani tunasema Simba tunakufunga 5, tunafanya hivi, Simba tunatoa naye draw, sijui nini hivyo. Lakini kwa wenzetu lazima wanafikiria.
Kwa maana kiwanja kile kukijaza tu kwao ilikuwa ni historia kukijaza, na kimejazwa kwa sababu imekuja Simba pale.
Yeah. Kabisa kabisa. Kulikuwa kuna mchezo miwili pale ilifanyika pale pale Tripoli, lakini mchezo ule ambao ulikuwa na umejaza mashabiki wengi sana ni mchezo wa Simba, kwa sababu wanamjua Simba na yaani ukelele wake wanaujua.
Ndio. Ndio.
Sasa lazima kutakuwa na mazingira tofauti sana. Na mchezo wa kesho kutwa nitaona mchezo utakuwa ni kidogo na wachezaji watachangamka sana.
Vipi kuhusu Mabululu? Anaonekana kuwa ni mchezaji anayesemwa sana na ni striker tishio. Simba wafanyeje kukabiliana naye?
Sio mimi tu nazungumza ama sio wao nazungumza. Katika record mpira mchezo wa record unaonyesha yule jamaa ni mchezaji hatari sana.
Yeah.
Kwa maana hiyo sio mimi tu, hata naamini hata Simba wenyewe wamekaa chini wanaendelea kufanya homework nzuri ya kumkaba yule bwana. Yule bwana hata one against one akiamua kupiga anapiga. Yule bwana one against one akisema naenda, naenda. One against one akisema atoe pasi anatoa pasi tena za muhimu kabisa. Kwa maana hiyo lazima beki za Simba huyu nani Hamza awe makini sana na mwenzake Che Malone.
Abdulrazak Hamza.
Wawe makini. Wawe makini kwa tena, sio kwa makini kwa kelele za jukwani, wawe makini na mchezo kabisa. Na mchezo na golikipa awakumbushe hawa watu mara zote kwamba huyu ni mchezaji ambaye lazima sisi tumuheshimu. Tukimkaba, tukiona tumekaba tukabe kweli. Akipita tufanye tarafu ya technical rough ili mradi asiende kufanya madhara. Kwa maana wakipata goli moja wale mabwana wanajua kujiangusha, wanajua kupoteza muda, namaanisha wanajua kucheza na alama ya nyakati, wanajua kumtoa refa mchezoni.
Ndio.
You see? Kwa maana hiyo kwamba Simba italazimisha kwanza isifungwe. Wao jamaa wamzuie bwana ili asitulete madhara. Kwa sababu akitupa goli moja huyu tutakwenda kichwa chetu, tutabidi tutafute goli ngapi? Mbili.
Mbili.
Kwa maana tukienda moja moja tumetoka goli ugenini. Afrika tunatumia hilo goli.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa hii inachotakiwa sasa mabeki Che Malone na Hamza wakae tena, sio Hamza tu. Namuona hata sasa hivi Shabalala naye anaingia ndani. Ana kwenye mechi tafu anarudi kukusaidia nafanya hizi beki katikati hapa. Kwa maana hiyo naye pia akumbushwe. Akumbushwe majukumu hayo. Unapaswa upande, lakini pia unapaswa kuwasaidia hizi beki mbili hapa nyuma kwa wachezaji hawa ambao tunao.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Na tunaona pia timu ya Al Ahli Tripoli walisema man of the match ni referee aliochezesha mchezo ule. Yaani unaona kama lawama nyingi zilienda kwa referee kwamba walionewa kwenye mchezo ule. Wewe hilo liliona?
Mimi sijakubaliana nao. Yaani sio wao tu, mimi sijakubaliana nao. Kwa sababu kwanza refa alijua kuituliza ile mechi.
Ndio.
Alichezesha vizuri sana. Sio kwamba kwa sababu tu eti ni alikuwa favored kwenye upande wetu wa Simba, no. Alichezesha mechi ile vizuri sana. Kwa sababu kwanza na atmosphere, nimesema uwanja ulikuwa na kelele nyingi sana, lakini aliweza kuituliza.
Yes.
Alichezesha vizuri. Hizi lawama zozote zinazotokea katika michezo ni baada ya kuwa umeshazidiwa. Wale walizidiwa siku ile, waliona kila mbinu wanaoifanya pale haikukubali. Lazima, ndio maana unaona unasikia kwamba walileta fujo, walitupa makopa maji, waliofanyia fujo wachezaji wa Simba baada ya kuona kwamba kile wanachokidhania kimekosekana on pitch.
Ndio.
Na Simba imekwenda kuonyesha sisi ni wakubwa katika mashindano haya ya kimataifa. Na ameweza kusimamisha yule jamaa. Umati wa watu vile wakawa na kuna wakati wanaenda wanashangilia wanakaa kwanza. Hawa jamaa vipi? Mbona kama tunachokitegemea hakiji? Ya, hiyo ndio nawapongeza sana Simba na napongeza sana viongozi wao, wako vizuri kwenye upangaji wa kuwaweka, kuwajenga timu kwenda kwenye kuikabilia mechi kubwa. Hao ukiangalia sehemu kubwa Simba wachezaji wake wengi hawana ule uzoefu wa mashindano yale. Wengine ndio mara yao ya kwanza, umeona. Wengine ni washacheza lakini wakiwa wanacheza ile mashindano lakini wao wako benchi, wanatokea benchi. Leo wanakwenda kuanza mechi kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho. Hii ni ukubwa na ukomavu. Kama watu walikuwa wanamlaumu sana Fernandez. Fernandez alikuwa anakaba sana, anazunguka sehemu kubwa. Unajua huku kwa Shabalala kwa kunazidiwa eh?
Ndio.
Walikuwa namba 8 alikuwa anajua kumkimbiza Shabalala kweli tena. Sasa pakiwacho wazi, huyu Fernandez anarudi kukaba huku, kukava ile nafasi. Akikava mpira ukihamishwa upande wa pili, inabidi na arudi tena.
Kwenda kukava.
Alichoka sana. Alichoka. Mkifuata mkimuuliza atakwambia mechi kwake ilikuwa ni ngumu kwa sababu alikuwa anakimbia umbali mrefu.
Alikimbia kilomita nyingi.
Ndefu mno, mimi nakwambia. Alikimbia umbali mrefu sana. Unaweza usione ile impact yake the way anavyocheza na timu nyingine, kama watu wanavyosema oh ni mchezaji wa kucheza timu za ndani tu. Hapana, kutokana na aina ya mchezo jinsi ulivyo, ulikuwa ni mchezo tough.
Ndio.
Yeah.
Kwa kila mchezo unakuwa na approach yake.
Na approach yake.
Sawa. Vipi kuhusu washambuliaji wa Simba? Tunaona Ateba alianza, lakini baadaye kocha alikuja kufanya mabadiliko pale alipomuingiza yule bwana mdogo Mashaka Valentino pamoja na Kibu Dennis ili waje kuongeza, maana ni wachezaji ambao wana uwezo wa kurudi nyuma pamoja na kuongeza eneo kubwa kwenye ushambuliaji kule. Kimbinu hiyo inakuwa imekaa vipi? Na tumzungumzie pia Ateba, maana ndio washambuliaji ambao wanategemewa sana pale Msimbazi. Unaweza ukaona wakafanya mabadiliko yoyote kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili kupata ushindi kwa timu yao.
Kimbinu, tuzungumze kwenye mbinu. Kimbinu lazima iwe hivyo. Sometimes unapowapa Ateba alikuwa anawapress sana pale mbele. Iliwapelekea mabeki kutokuru kwenda mbele sana. You see? Alikuwa anawapress na wakimbiza hata kama mikimbizo iko peke yake, lakini analazimisha kwenda. Wale mabwana wakagundua kwamba huyu tukimwacha one against one atatusumbua. Na anaweza kupiga, kama unaona alipiga mbali ile. Alipiga nyuma katikati ikaenda ikatoka kitu kidogo. Haikuwa target nzuri. Sasa walivyopata ile taarifa wakajua huyu mtu ni mtu hatari. Kwa maana hiyo ilikuwa inafanya ile timu isije yote yote mbele. Maana hiyo kwamba uwepo wake yeye pale iliwasababisha wale mabeki wote kutokuja wote. Na kama timu inakushambulia mpaka beki anakushambulia, mna asilimia kubwa nyinyi kufungwa. Kwa hiyo kilichofanyika alivyotolewa ni aina ya plani ya mchezo. Kwa muda huu tuliokuwepo, maana mpira una vipindi eh? Acha neno kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kila kipindi kimegawanyika. Kuna dakika 15 za mwanzo, kuna dakika 15 ya pili, kuna dakika 15 ya tatu ambao kipindi kimekwisha. Kipindi cha kwanza dakika 15 ya kwanza tunasema tunakushtukiza na kusoma wakati huo kabla hujanielewa mimi niko vipi, mimi nakutafutia madhara. So, kipindi cha pili nina maintain, je, ule muda ambao mimi nimekusoma na nimekupa madhara, nilikupa madhara au sikukupa madhara? Na sijakupa madhara, maana yake sijakufunga. Sasa kama sijakufunga dakika 15 ya pili na nishakujua wewe ni mtu udhaifu wako uko wapi na ubora wako uko wapi. Ndani ya hizi dakika 15 za pili kutafuta 30, mimi natafutiwa na nikufunge, nikupe majibu mfumo uliokuja nao, mimi na uadhibu hivi. Alafu baada ya kupata ile dakika 15 ya mwisho sasa nazuia kile nilichokuwa ninacho. Kama chote hicho nimekosa nitasema basi okay fine. Nimekukosa dakika 15, nimekusoma hivyo lakini umejua kunikaba. Hizi dakika 15 nikufanya reaction nimeshindwa. Hizi zilizobakia sasa acha mimi nijilinde, nikamsikilize kocha kipindi kwenye half time. Nikamsikiliza anatuambia kitu gani. Ila sisi tutabakia tunazuia hapa tulipo. Hicho ndio kipindi. Kipindi kinachofuata cha pili kikianza, kile alichotuambia kocha tunakuja kukuonyesha kwamba kocha alichokiona ni hiki, benchi la ufundi limekiona hiki, tunakufanyia hiki. Dakika 15 za pili kuitafuta 75 mpaka 80, 80 hapa sasa tunafanya sasa hapa bana kila mtu achukue cha kwake. Kuanzia 80 pale mpaka 85 nishajua nimepata kitu gani na sasa naanza kuzuia. Hichi nilichokipata kinanitosha. Sasa kadi muda wote hizi vipindi vyote nikiwa nimekosa, hizi awamu zote nikiwa nimekosa, nitasema bana huu muda uliobakia acha tuachane hapa. Si umeelewa? Kwenye boxing wanasema kwamba nikishaona nimekupata pointi nyingi kwako, nitakachofanya mimi nitazunguka tu uwanjani mle. Nitakukimbia kimbia ili mradi muda dakika ziishe, nichukue pointi zangu nilizozichukua zikanisaidie mbeleni. Ndio hata kwenye mpira. Na bana huu muda tuliokuwepo sasa sisi tukae tulinde tu hichi tulichokuwa nacho, tutajua mbele ya safari. Baada ya kuona Simba hii ngoma ishakuwa ngumu, hawa jamani wazuri, muda huu wa kufanya majaribio kwa wingi, tuizuie mechi. Ateba mpumzika sasa, tuweke watu ambao wao wana uwezo kurudi, kwenda na kurudi, wana nguvu, kwa sababu hawa jamaa wana nguvu pia pale mbele, walikuwa na nguvu sana. Kwa maana hiyo iko hivyo, ikawa ile mechi imewekwa block, ilikuwa block vizuri kabisa mpaka mechi iliisha.
Sawa, umetupa taswira ya mchezo utakuwa ni wa namna gani. Basi kwa kumalizia tu, nje ya uwanja Simba wanapaswa kufanya nini?
Nje ya uwanja Simba wako makini mzee. Simba katika timu hatari Tanzania, nje ya uwanja Simba wanajua vizuri. Hivi ninavyokuambia, jana nilipata nafasi mida mida hivi nilipotoka kwenye shughuli zangu nikapita pale uwanjani, nimeona jamaa anavyolinda ule uwanja, wanajua. Kwa maana hiyo na mimi nakwambia mimi sina wasiwasi na hii mechi. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini mechi imeisha hii. Ikitokea imetokea tu. Mzee, Tanzania saizi kwenye mechi za kimataifa, tena mechi hizi zinazotoka nje, aisee, ni hatari sana. Kuna timu ilikula 4 hapa, unajua? Wali USA Algeria, USA nani Belouizdad ilishinda kwa goli 3, ikatakiwa ikija hapa Tanzania ishinde, yani Yanga ili ipite inabidi amfunge goli 4. Kwanza atafute zile tatu, alafu angalie mechi ya mwisho. Baada ya kuona mechi ya mwisho ni halali, wakaona ngoja tumalizane naye huyu. Tukimaliza naye sisi mechi ya mwisho haina maana. Kafa 4 kweli. Watu walishika goli za mechi macho pale. Wale jamaa mpaka wakataka kupigana makopo na kocha wao.
Walijiukana wenyewe kwa wenyewe.
Tanzania kwenye mpira tena uwanja wa Taifa hatari. Simba hii mimi na uhakika. Nyinyi mtasema mechi ngumu. Ni kweli mechi ngumu kwa makaratasi, kwa muonekano. Tukikaa tukipreview mechi iliyoisha, tutasema hii mechi kweli Simba na kazi. Lakini nje ya uwanja Simba kwanza anajaa. Mashabiki wanaamini kabisa watakwenda wengi. Watapiga kelele kweli, ingawa sisi Tanzania hatuna muda wa kupiga kelele mwanzo mwisho. Kuna wakati tupeana na nino, lakini pia ni waombe nje ya uwanja mashabiki wawe na vingoma. Hizi ngoma zinasaidia sana. Nimeona wamezindua ngoma zao. Zinasaidia, unajua? Kuna mziki kama Isingeli inavyopiga. Ikipigwa Isingeli unaweza ukacheza wewe masaa yote. Hata kama ukachoka ukajitikisha kichwa tu hivi ikawa unacheza. Sasa kwa maana hiyo mimi naamini waendelee kufanya hamasa, hamasa ziko vizuri na nchi yetu iko na uhuru sana. Ina uhuru sana. Ndio nasema turudie yote, tunampongeza Mama Samia. Naamini kesho ila Mama Samia itachukuliwa, itapatikana, itachukuliwa na kesho kutwa itachukuliwa tu. Yaani yule itachukuliwa tu. Haya Tripoli hawezi hata pambana sawa, lakini sioni asilimia kubwa ya Tripoli kupita.
Sawa sawa, mchambuzi, nikushukuru sana kwa muda wote ambao tumezungumzia michezo.
Asante sana.
Kwa wakati mwingine pia utakuja kwenye Kadi Nyekundu kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa michezo. Hiki kipindi ni cha kwako.
Asante sana, mimi nashukuru kwa kunipokea. Tutazungumza michezo wakati wowote mkinihitaji, nitafika, tutazungumza mchezo.
Sawa sawa, na wewe mwana michezo ambaye unatufuatilia hivi sasa, ndivyo tunavyofikia tamati, lakini sitoacha kukukumbusha kuwa usiache kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hapa sisi ni michezo, tutazungumza michezo, matukio yote kote ulimwenguni tutakufikishia kwa ajili ya kukuhabarisha. Yote hayo, elimu, burudani, pamoja na michezo utavipata hapa Makini TV. Kikubwa fanya hicho ambacho nimekwambia. Langu jina ni Dickson George, nyuma ya kamera ni Medadius Mandor, na hii ilikuwa ni Kadi Nyekundu ya Makini TV.